Yes, fali tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John. Ukiniita sisi kutakuwa umefanya mujarabu kweli kweli. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kubisha odi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ndiyo hatimaye Simba walijitafuta kweli kweli kwa Ibenge, wakajitafuta kwa kocha wa Petro de Luanda kutoka pale Angola. Mwisho wa siku wamekwenda kuangukia kwa South Africa, si mwingine kocha Steve ndiyo kocha mpya ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda ulikutana nazo, lakini sisi tunakupa exclusive hiyo, unatakiwa uishi nayo. Bwana Yusuf Katalambula, uko vyema?
Yes, nipo vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri bana?
Namshukuru Mungu.
Kabla tujaendelea kutazama rekodi lakini pia takwimu mbalimbali ambazo ameziweka kocha Steve ambaye anahusishwa kwa asilimia 80 na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na inasemekana amemalizana na wekundu wa Msimbazi Simba.
Steve Komphela. Sahihi. Yes.
Wacha tuna kitu watu takiwa wapate kama exclusive. Mwana jezi hizi. Unaelewa vizuri eh? Muona jezi eh?
Nimeona uzi. Bukta ipo ndani huko.
Muona jezi kwanza. Nyuma zimeandikwaje?
Nifuate.
Nifuate. Umeelewa vizuri eh?
Yes, yes.
Nyuma zimeandikwa nifuate.
Nifuate. Yeah.
Hii ni Samakiba bwana.
Yes.
Na inakwenda kuanzia visiwani Zanzibar.
Zanzibar.
Tarehe ngapi?
Tarehe 15.
Tarehe 15. Nitakuja kukuambia kwa nini tarehe 15, utuelezee vizuri, lakini kwa nini tumeletewa jezi mpya, jezi original zitakazotumika kwenye mashindano, watu pia wanataka wafahamu vizuri.
Okay. Yes.
Umeelewa vizuri eh? Na wacha niwajuze bwana,
Yes, yes. Ndio. Wape taarifa.
hizi jezi official designer, umeelewa vizuri eh?
Ndio. Ndio.
Lakini pia official supplier wa hizi jezi ni Jaba Solutions International Trade, ambao sisi tunafanya nao kazi, hawa mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania, ndio ambao wametengeneza na ndio ambao wanasambaza hizi jezi.
Yes, of course. Hao hao ambao nafanya nao kazi siku zote. Okay. Tena ehe. Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Kumeibuka mjadala kwamba sijui kuna nani nani mitindo ndio amezitengeneza na kudesign hizi jezi, jambo ambalo sio kweli, ni upotoshaji.
Ametengeneza eh. Anataka kutrend huyo.
Yes, na ndio maana sisi tunazo zenyewe hizi hapa, kwa maana zimetoka China, yani zimetoka China zimefikia kwetu bwana.
Yes. Original kabisa. Zimekuja hizi na makaratasi yake. Na makaratasi yake.
Kuna bukta tujavaa tu mpaka bukta, umeelewa vizuri eh?
Kuna book type Mpaka karatasi zenye taarifa.
Yani ehe. Kwa hiyo huu ni mzigo wenyewe kabisa original, umetengenezwa na kusambazwa na Jaba Solutions International Trade.
Una scan kabisa. Trade. Watu wa maana kabisa.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Na hii ni Samakiba Foundation.
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Kwa kule visiwani Zanzibar inakuwa Feitoto na Bui.
Itaanza visiwani Zanzibar na Bui.
Yes.
Bana, kwa nini tarehe 15 kwanza?
Samakiba Foundation wameamua iwe tarehe 15 kwa sababu ni tarehe ambayo imekuwa na historia kubwa sana.
Okay.
Mbwana Ali Samatta akiwa na timu ya taifa ya Tanzania amekuwa akivaa jezi namba 10. Lakini pia kwenye baadhi ya klabu ambazo amepita pia amewahi kuvaa jezi namba 10.
Yes.
Inaweza ikawa ndio jezi yake ya bahati kama alivyokuwepo mchezaji Lionel Messi, lakini Cristiano Ronaldo jezi namba 7.
Okay. Okay.
Namba 15 ni namba ya Ali Kiba.
Yes.
Mara zote katika Samakiba Foundation huwa anavaa jezi namba 15 na ndo namba 15 yake ya bahati. Kwa hiyo ukichukua hii 15 na ile 10 ya Samatta hauwezi ukaweka 25. Kwa maana 10 haiwezi kujirudia. Kwa hiyo 10 huyu 15 ukiweka kwa pamoja inakuwa 15, kwa sababu ukisema 15 umo ndani umehitaja 10 na umo ndani umehitaja 15.
10, 15 ndio bwana, tulikuwa tunakupitisha tu kwenye Samakiba Foundation tarehe 15 itatimua vumbi kweli kweli visiwani Zanzibar.
Yes.
Wataanza kwa Faisal Salum pamoja na Bui, wao watafungua rasmi, alafu pia mashindano yatarejea Tanzania bara, kitawaka kweli kweli. Tulikuwa tunakupa taarifa ya hizi jezi zitakazotumika kwenye hayo mashindano, zinatengenezwa na kusambazwa na Jaba Solutions International Trade kutoka Guangzhou, China. Wamezitengeneza wao na kuzileta Dar es Salaam Tanzania, na sisi zimetufikia original kabisa. Hawa sisi tunafanya nao kazi, taarifa zote tunazo. Achana na wale matapeli wanaosema kwamba wao ndio wamedesign jezi za Samakiba. Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Jambo ambalo limewakera pia kina Alikiba, kina Samatta, wameona sio kitu kizuri bwana.
Wamechukia sana. Kwa sababu hizi inabidi ziingie sokoni na zianze kufanya biashara.
Kwa nini? Yeah, ndio.
Yes.
Bana, tuingie sasa kwenye ile mada ya msingi ambayo tumeitambulisha Yusuf Katalambula juu ya kocha Steve kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes. Yeah.
Mwanzoni kabisa mwa mwezi wa tano tulifanya tetesi kama mbili za kuhusiana na kocha ambaye anahusishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes. Simba.
Si mwingine alikuwa ni kocha mwalimu Florent Ibenge.
Florent Ibenge.
Umeelewa vizuri eh? Lakini pia Simba wakaja mwishoni mwa mwezi wa tano wakahusishwa na kocha mwingine kutoka Petro de Luanda.
Yes, yes. Petro de Luanda.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Lakini Simba huko hawakufanikiwa. Wale makocha wote waliokuwa wanawataka walikuwa kwenye mipango ya watu.
Na taarifa pia zinasema kulikuwa na mtee mkubwa mno au makocha walikuwa wanaotaka, lakini Simba sasa wamekwenda kupata kocha ambaye watakwenda kumtumia kwenye msimu wa mwaka 2024 2025.
Yes. Wanahitaji, yes. 2025. Yes.
Anaitwa Steve Komphela.
Komphela au Komphela.
Steve Komphela, vyovyote vile ambavyo wewe rafudhi yako inaruhusu unaweza ukamwita.
Vyovyote utakavyoweza kuita. Yes, kama unavyoniita mimi Yusuf, kuna wengine wanaweka FU, wengine wanaweka PH, ndio ilivyokuwa hii jina lake.
Ndio. Yes. Bana, kwanza tupitishe kwenye rekodi zake bwana Steve Komphela. Ni kocha wa aina gani, wapi na wapi pia amepita, na nini hasa ambacho tutarajie kukiona kutoka kwake? Ni muumini wa soka lipi pia?
Steve Komphela huyu ni kocha kwa sasa ana umri wa miaka 56.
Okay. Ndio.
Amewahi kupita kwenye timu 12.
I'm very sure.
Lakini maisha yake ya soka mengi sana, maisha yake ya soka kwa muda mrefu sana alikuwepo nchini kwao South Africa.
Yeah.
Na huyu pia ni raia South Africa, amesoma shule ya Johannesburg.
Okay. Yeah.
Hapo Johannesburg alisoma shule yake ya msingi, sekondari, lakini pia katika harakati zake za soka pia alisomea maeneo ya hapo Johannesburg.
Ndio. Okay.
Huu ni kocha ambaye amepita timu nyingi sana.
Yeah.
Amepita Golden Arrows ambaye kwa sasa ndio yupo timu hiyo Golden Arrows ya South Africa.
Okay. Ndio.
Lakini pia amepita Kaizer Chiefs, pasipo kusahau msimu wa mwaka 2020 2023 alipita Mamelodi Sundowns, lakini amepita Red Arrows, ameweza kufundisha huyu Power Dynamos, Mining Rangers amepita hadi Power Dynamo amepita, Mining Rangers amepita, Platinum nadhani walikuja kucheza na Simba Sports Club hapa, uliwaona, amepita huko Kaizer Chiefs na baadhi ya timu zingine ambazo amepita katika ngazi ya under 20.
Okay. La. Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo ukimwangalia ni kocha ambaye amepita katika timu nyingi kubwa za pale South Africa.
Yes.
Lakini pia aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya South Africa kwa maana Bafana Bafana.
Okay.
Hayo ndio profile yake fupi.
Ndio.
Kwenye mafanikio ana makombe mawili ya ligi ya South Africa ambayo ameyachukua.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo hayo ndio ambayo ameyafanya akiwa South Africa.
Ameyafanya. Ndio.
Lakini mbali na ukocha pia huyu ni mchambuzi. Pale katika redio ya South Africa ana kipindi chake katika television ya Kanakere, wao wanaita Kanakere TV. Ukienda pale na ana kipindi chake, anakuwa na host wake, yeye anakuwa mchambuzi. Kwa hiyo mbali na ukocha pia ni mchambuzi.
Kwa hiyo hapa Simba wamepiga jiwe moja alafu likaua ndege wawili.
Wawili. Kwa maana kwa sasa hivi taarifa ambayo tumeipata mapema wakati Jaba Air Solution tunawasiliana nao, ikaingia notification kwamba kwa sasa yupo nchini Tanzania, Dar es Salaam.
Yeah. Yeah.
Bado hajawa official kuwa kocha wa Simba Sports Club, lakini wapo hatua za mwisho, huenda wakamalizana, kwa sababu kitendo cha yeye kuja Dar es Salaam inaonyesha kabisa kwamba anaenda moja kwa moja katika klabu ya Simba Sports Club.
Very sure.
Labda kama watashindwana baadhi ya vitu, lakini kama mambo ataenda sawa, huenda akawa kocha. Kama atakuwa kocha alafu bado pia ni mchambuzi, pengine labda kuna vitu anaweza akaviongezea, pengine labda pia anaweza akampata mtu sahihi wa kusoma, yule mtu ambaye anasoma katika TV, kwa sababu yule Mzimbabwe ya Simba Sports Club wanaenda kuachana naye muda sio mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo tusubirie tuone ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea, lakini ukizungumzia kiufupi, hiyo ndo profile yake Steve Komphela.
Ndio.
Yes.
Bwana ni Steve Komphela ni miongoni mwa makocha ambao inasemekana amemalizana kwa kiasi kikubwa kweli kweli na wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa hao wa kandanda nchini Tanzania. Lakini taarifa ya kwamba yeye yuko nchini Tanzania zilitufikia mapema kweli kweli. Lengo ni nini hasa? Kuja kumalizana na miamba hiyo ya jiji la Dar es Salaam, mitaa pale Msimbazi, ili aweze pia kuitumikia timu hiyo kunako ligi kuu ya soka Tanzania bara 2024 2025, lakini bila kusahau mashindano kadha wa kadha ambayo Simba watakwenda kushiriki kwa msimu huu. Ikumbukwe klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pia watarusha karata yao kwenye mashindano ya kimataifa, inamaanisha kombe la shirikisho barani Afrika. Hapo ndipo mwalimu huyo atakwenda pia kuonyesha ubabe wake, umwamba wake anapokutana na miamba mbalimbali kutoka pembezoni na sehemu mbalimbali mwa bara la Afrika. Yusuf Katalambula, rekodi za kocha huyu kwenye mashindano ya kimataifa sijasikia ukizungumza vizuri kweli kweli.
Yes.
Viatu vyake vinaweza kweli vikawatosha wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kwenye mashindano ya kimataifa? Maana Simba sasa nadhani akili zao, nguvu zao, mioyo yao inawaza Champions League pamoja na kombe la shirikisho na si ligi kuu, kwa maana amechukua mara nyingi mno na wao wanajulikana kwamba ni mabingwa mno kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, wametawala vya kutosha, wanawaza kimataifa, atawatosha?
Yes. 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 Yeah. Kabisa. Yes. Huko ndo kwenye hofu yangu.
Ndio. Mgunda yeye
Ameenda Zimbabwe, ameenda Nigeria pia amewahi kupita.
Power Dynamo hapo nani Zambia.
Yes, Power Dynamos hapo Zambia. Yes, hapo nimekuelewa.
Yeah.
Ya. Huyu amevuka Lakini pia licha ya kuvuka ameaminiwa pia katika nyanja kubwa. Kuaminiwa katika timu ya Kaizer Chiefs na Mamelodi Sundowns ni jambo kubwa sana.
Okay.
Lakini pia ameaminiwa pia katika timu ya taifa ya South Africa.
Yeah.
Tukija kwa Mgunda, Mgunda Simba anabaki kuwa caretaker, bado hajaaminiwa kupewa timu. Kwa hiyo kwa profile na kwa uzoefu, Steve ana uzoefu mkubwa kufundisha timu 12, Mgunda akafundisha timu mbili tu, Simba na Coastal Union.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hapo unaona kabisa kwa maana Steve atakuwa na experience kubwa. Lakini ukiniambia kwa kuyafanya makubwa, Steve ana makombe mawili.
Yeah.
Mgunda hakuwahi kuchukua kombe, pengine labda kwa kuwa hakuwahi kupata timu kubwa, kwa sababu amefundisha Coastal Union. Coastal Union inajulikana ni middle team, lakini pia anakuja Simba katika vipindi ambavyo Simba anakuwa kama kiraka ya.
Yeah. Anakuwa kama kiraka hivi.
Kwa hiyo ukiangalia profile ya Steve inakuwa kubwa, mafanikio kwa Steve yanakuwa makubwa, ingawaje pia hana yale mafanikio ya kusema wow. Yaani kama ukimweka Ibenge hapa unaona kabisa kwamba hapa kuna shida, lakini ukimweka Steve pengine wanaweza labda wakachuana chuana, na kwangu mimi naweza ikawa hakuna gap kubwa.
Ndio. Steve ilikuwa ni kutaka kuonyesha kwamba Juma Mgunda, je, itakuwa ni sahihi kumpisha Steve? Lakini kwa mujibu wa maelezo yako pia inaonyesha ni kocha sahihi kupishwa na Juma Mgunda, ijapokuwa profile yake pia na yeye kwenye mashindano ya kimataifa haijashiba vizuri.
Vizuri, yes.
Yes, bwana michezo mwenzetu bwana, wakati tunakujuza haya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wacha nikupe taarifa njema mno juu ya Bati Quality. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano kigae zinapatikana, na zile aina ya chenga chenga pia zinapatikana kwa gharama nafuu kweli kweli, na ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Na kama haitoshi bwana, waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unasubiri nini? Fanya maamuzi sasa ili uweze kupata kitu kilichokuwa bora zaidi. Nyakati zote hizi ulikuwa nami, naitwa Nicholas John pamoja naye bwana Yusuf Katalambula. Lakini wacha nikukumbushe tu ya kwamba hizi jezi ni jezi original kabisa zitakazotumika kwenye mashindano ya Samakiba, Unaelewa vizuri, Foundation visiwani Zanzibar pamoja na Dar es Salaam Tanzania, namaanisha Tanzania bara. Na hizi jezi zimetengenezwa na kusambazwa na kampuni bora ya Jaba Solutions International Trade. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, ni hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla.
No, blah, blah.